Watu wanauawa. Nchi hii mmenormalize shida, watu wanatekwa, wanauawa, umaskini umefinya watu. Kagera inakuwaje maskini? Kuanzia Biharamulo panda huku unashangaa. Mimi nitarudi huko Kisirisiri na huku mimi dadangu ameolewa, tarudi kutafuta mashamba. Unaangalia kahawa ni zao, makamu mwenyekiti, kahawa ni zao la pili duniani baada ya mafuta katika soko la dunia. Yaani baada ya mafuta duniani, bidhaa ya kwanza kuuzika duniani kwa wingi ni mafuta, diesel, petroli. Bidhaa ya pili ni kahawa. Alafu angalia ni 70% ya kahawa yenu inatoka hapa, alafu vijana wenu wote wanaendesha bodaboda barabarani, alafu mnaambia bodaboda ni ajira. Kama bodaboda ni ajira, mwambie Kikwete mshauri Ridhiwani akaendesha bodaboda. Mimi nimesimama pale kununua ndizi. Ndizi pale wapi pale? Pale wapi? Nimesimama, akaja mama wengi na watoto wengi. Unaangalia nyuma ya ardhi yao, unaangalia kijani na ardhi kubwa. Nikamuuliza ndizi bei gani? Akaambia 1000. Tukawa kama tumekosa change. Mtoto mmoja mdogo akaja akasema, Mungu awabariki na watakia safari njema. Nikazuia gari, nikamwambia hebu muite mtoto huyo mtoto wa mtu. Nikatafuta nikakuta na 10,000, nikamwambia haya hapa gawaneni. Nikaanza kujiuliza, watoto wale miaka 7, 8, 9 wamebeba ndizi, mayai barabarani kwenye mkoa ambao ukitoa, ukiweka, ukifanya empowerment kwenye kilimo cha vanila na kahawa, kila mtu anakuwa tajiri. Mnaishi kama Paris hapa, mmezungukwa na maji, mmezungukwa na misitu, alafu mama zenu wanauza ngombe barabarani. Watoto wenu wanamaliza degree, mnauza kila kitu. Watoto wanasoma degree, wakimaliza degree wanabaki wanafanya nini? Hawana kazi mjini, kukata frame, kuzungua kinyozi, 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 kinyozi macho. Naongea uongo wazee? Nenda mjini, nenda Arusha, nenda Dar es Salaam, watoto wa kike wa miaka 17, 18 wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, shilingi 10,000. Alafu mnawaita malaya. Sio malaya, waombeni rehema, wamekandamizwa na maskini kuingia kwenye masuala ya kipumbavu. Haya mambo naongea yamesababishwa na maskini, hali mbaya. Watumishi wa umma wana mishahara midogo. Hawa askari hao wanaotulinda hapa, na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, yule mwenye nyota nyingi yule, kwa mwaka mshahara wake ufike milioni 12. Mimi nilikuwa waziri kivuli miaka 10, polisi walikuwa chini yangu, walikuwa wanaleta malalamiko kwangu, wanalipa hela ndogo, wanatumikishwa usiku na mchana, hawa hawalipwi vizuri. Ndio maana ukutana barabarani polisi akikusimamisha tu, hata kama unakosa kucheka na kwa kosa. Daktari anamaliza, daktari nchi anasoma zaidi ya miaka 14. Unamaliza udaktari unalipwa milioni 1, milioni 2 kwa mwezi. Haifiki hata milioni 2 kwa mwezi ndio daktari mmoja. Mbunge ambaye hana hata mafunzo ya askari, mshahara wake na posho yake kwa mwezi milioni 18. Alafu kazi yake nini kama wa kwenu? Mama anaupiga mwingi, mama, mama. Hamwasikia mambo yaje? Yaani tumekuwa na wanaume wa ajabu. Wanaume, yaani tuna wabunge, hatuna wabunge. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, atakuwa tayari kuuawa na serikali kwa ajili ya mwananchi. Mbunge sio mpambe wa serikali, sio mpambe wa Samia, sio mpambe wa Majaliwa. Hawa kwenu mnawasikia mama, mama, mama leta maji, mama, mama leta barabara, mama. Samia sio mama yenu, Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili neno mama, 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 hili neno halitumiki bahati mbaya, linatumika kwa sababu mama ni neno kubwa sana.
Mama ndio kubwa sana. Unajua ukisema huyu mama huwa inaingia hofu na heshima. Aliyetengeneza huo mkakati wa kusema Samia aitwe mama, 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 mimi namvulia kofia na akili, kwa sababu eti ukimsema kidogo unasikia
Mheshimiwa Lema, habari yako? Unajua sisi hatuna shida na wewe, ila sasa mama, mwache mama, mama, mama.
Unajua kwa nini?
Ukianza kumsema unasahau kama ni mkuu wa nchi, unaanza kuona ni mama yako. Kwa hiyo unaanza kutafuta staili za kumsema polepole, unaacha kukemea mapepo kwa nguvu na kuikemea serikali kwa nguvu. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kapewa ulinzi wa katiba ya nchi, ulinzi wa mali ya nchi. Akikosea tutamsema, tutamuonya, kwa sababu hii nchi sio nchi yake na familia yake, ni nchi ya Watanzania wote. Samia sio mama yenu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkinielewa mtasema nimewasanua.
Na angalia wabunge wote, mtafuteni huyu, mna mbunge hapa?
Hamna mbunge hapa. Mbunge, mnajua wabunge ni mbunge. Wabunge tulikuwa sisi. Sisi. Ulikuwa mimi ni Makinda, ulikuwa akisema sasa atapata Mheshimiwa Mnyika, baada ya hapo Mheshimiwa Lema jiandae.
Unamwona Mizengo Pinda anaenda chooni.
Sasa sijui alikuwa anaenda kunywa konyagi, sijui maji, mimi sijui.
Kwa sababu anajua kuna watu wanaopigania nchi wamesimama Leo hakuna mbunge mmoja nchi anaongea.
kuongea.
Mnalalamika kahawa. Kahawa zao la pili kuuzika kwa wingi katika soko la dunia. Mkoa unaotoa 70% ya kahawa, watoto wenu wanaendesha pikipiki, mama zenu wanauza ndizi barabarani na kizungu kingi tu.
You know. Sasa chama hiki hakina mpango wa kufanya fujo tuingie madarakani, ila tuna mpango wa kuhamasisha wananchi kujitambua, tutumie nguvu ya umma tukatae umi.
Na hapa askari niwaambie, wakina Lema wameongea nini? Hapa tumekuja kusema Samia na serikali yake. Mmeitwa kwenye kikao cha send off mwenyewe. Mimi hapa nimekuja kuisema serikali. Kuna harusi imeitiwa. Na mkitoka mkaenda nyumbani, Chadema walikuwa wanasema nini? Chadema walikuwa wanatuambia uchawi wa serikali ya CCM. Ndio kazi yetu hapa. Sasa nyie wanaume wa Kagera, tumesoma ripoti katika kata iliyopita, mliibia uchaguzi wa serikali ya mitaa, tumejua vitongoji, na nyie huwa mnaandika mheshimiwa, chukueni hatua. Tunachukuaje hatua kama umma nyie hamna hasira dhidi ya haki? Tunachukuaje hatua? Mimi nafanya nini? Lissu jana alikuwa anataka kuanza juzi kugoma kula chakula, inaitwa hunger, kufanya hunger, amini, kuboycott kula chakula, hunger strike. Mimi nikampigia makamu nikiwa Arusha, nikamwambia pelekeni mikutano mbele kidogo, kwa sababu Lissu akianza kugoma kula itakuwa hatari. Lissu hatakiwi kuumwa, apeleke hospitali wamwekee drip. Wakimwekea drip wataongeza na drip, simeelewa? Bahati nzuri wakaruhusu tarehe 19 aende mahakamani.
Hebu niambie, Lissu anatafuta haki yake kwa kugoma kula, kwa sababu sisi tulioko nje tumeshindwa kujali haki za msingi za kiongozi wetu aliyoko jela. Upumbavu unaofanyika Tanzania hauwezi fanyika Kenya, na mmesababisha watu wengine wameunga juhudi, wamekata tamaa. Mimi kila mara kuna saa nafikiria kukata tamaa. Gharama ni kubwa sana, unakuwa mpweke sana, unakunywa maji hotelini unafungia kwenye sefu, dawa ya mswaki unatembea nayo usije ikawa sumu. Unakaa mezani unakula chakula, akija msichana akakaa, unaona mtego, unabeba chakula unaondoka. Unaishi kama ndege, unajiuliza kwa nini sina nini. Na nikiamua kuwa mpambe nakuwa mpambe kesho, nakuwa chawa tu, sinakuwa fara, naamua mtanifanya nini? Naita press conference, jamani, ndugu zangu wa Tanzania, nimemwangalia mama anapiga mwingi, mama mama mama. Unasikia kesho yake Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu amemteua Bwana Godbless Lema kuwa mkuu wa Kagera na uteuzi huo umeanza mara moja.
Msaliti huyo! Mimi sio msaliti, wasaliti nyie, kwa sababu mmeshindwa kuchukua hatua ya kupigania haki. Niamue kuwa chawa, mimi nakuwa chawa bora
kabisa. Sasa kwa fara, kwani kwa fara dakika ngapi? Dakika moja tu.
Makamu, niwe chawa mimi msaliti hapo? Namtungia mpaka wimbo. Namtungia, sinakuwa chawa. Kwani hamuoni nyie machawa? Yaani tumekuwa na taifa ambalo mpaka culture, tabia ya kufikiri ya wanaume imepungua. Asante, imeisha. Hakuna wanaume tena wanafikiri. Mimi nasema kila siku, kama kuna kitu nachukia nchini ni jinsi ambavyo mfumo umeweza kutumia Simba na Yanga kuwafanya Tanzania kuwa wapumbavu.
Mama.